Leo ninataka kuzungumza kuhusiana na mabinti ambao wamekuwa wakikutana na wachumba wa dini ya Uislamu, na wachumba hao wanawaambia wale mabinti wa Kikristo kwamba kama unataka kuolewa na mimi basi unatakiwa kusilimu na kuja katika imani ya Uislamu. Hoja moja kubwa wanayoitumia ni kuambia kwamba njoo tu katika imani ya Uislamu kwa sababu Mungu ni yule yule. Mungu ni mmoja. Mungu anaomwabudu wa Kristo ndiye Mungu anayemwabudu tunayemwabudu Waislamu. Kristo hawa, mabinti hawa kwa kutokufahamu wanakubali na kuingia katika dini hiyo ya Uislamu wakiamini jambo hilo kwamba Mungu anaomwabudu wa Kristo ndiye Mungu anayemwabudu Waislamu. Lakini si kweli. Lazima tuchunguze jambo hili kwa ndani, ili binti wa Kikristo unapoambiwa habari ya Uislamu na kwenda katika Uislamu, unapoamua kuamua kwenda katika Uislamu ujue unachokiamua. Siku ya leo hatuna budi kuingia kwa ndani kwa ajili yako binti wa Kikristo, kwa ajili yako mwanamke wa Kikristo ambaye umeambiwa kwamba usilimu uende katika Uislamu. Hatuna budi kuangalia sasa huku kwa ndani ili kuweza kuelewa, je, Mungu ambaye wewe Mkristo unamwabudu kwa mujibu wa mafundisho ya Biblia, kwa mujibu wa mafundisho ya imani, je, ni sawasawa na Mungu anayeabudiwa na Waislamu? Ni Mungu anayeabudiwa na ni sawasawa na Mungu ambaye anaabudiwa na Waislamu, ambayo huyo mwanaume anakwambia usilimu uende katika imani yake? Uislamu una kitabu kimoja kinaitwa Qur'an, ingawa Uislamu hauundwi na Qur'ani peke yake. Katika 42:10, katika Qur'ani sura 42 aya ya 10, Qur'ani inajieleza yenyewe na kusema, na mkitilafiana katika jambo lolote rejeleeni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume. Anaposema kitabu cha Mwenyezi Mungu, wanaamini kitabu cha Mwenyezi Mungu hicho ni Qur'ani na hadithi za Mtume. Kwa hiyo Uislamu umefungwa katika Qur'ani na hadithi za Mtume. Katika Qur'ani humu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anayeabudiwa na Waislamu, anaeleza kuhusiana na mtume ambaye ametumwa na yeye Allah. Mtume aliyetumwa na Allah anaitwa Muhammad. Katika Suratul Araf sura ya 7 aya 157 inasema, ambao wanamfuata mtume nabii aliye umi, asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu. Hapa tuko katika kuangalia mafundisho ya Uislamu ili uweze kuyapima wewe binti wa Kikristo, uweze kuyapima wewe mwanamke wa Kikristo ambaye umeambiwa usilimu na kwenda katika Uislamu, kiaminishwa kwamba Mungu unayemwabudu kwenye Ukristo ndiye Mungu yule yule ambao wanamwabudu wa Islamu. Sasa tunaangalia hayo mafundisho ya ajabu ambayo Muhammad ameyafundisha, na hapo ndio uweze kupima sasa na kung'amua. Je, unachokiendea ni kweli ni sahihi? Unachoamua kubadilishiwa ni kweli ni sahihi? Tunaanza kuangalia fundisho moja moja ili uweze kupima imani unayotaka kuendea. Katika kitabu kimoja kinaitwa Mkweli Mwaminifu. Mkweli Mwaminifu, Muhammad anafundisha, anasema kwamba mtu akioga siku ya Ijumaa, anasamehewa dhambi siku 10 na anapewa nyongeza ya siku 3 ya msamaha. Anapewa msamaha wa siku anapewa msamaha wa siku 7 anapooga siku ya Ijumaa, anapewa msamaha wa siku 7 na anapewa bonus ya siku 3 mbele. Maana yake anakuwa na msamaha wa siku 10 mbele. Na hapa katikati mtu huyu, maana yake akibaka ni peponi moja kwa moja, akipiga mtu panga ni peponi moja kwa moja, akilawiti, akifanya uchafu wote, akikaba mtu roba ya mbao ni peponi moja kwa moja, kwa sababu ana msamaha wa siku 7 mbele na bonus ya siku 3. Maana yake ana msamaha wa siku 10 mbele za msamaha, na anapata msamaha huo kwa jambo moja tu, akioga siku ya Ijumaa. Ushahidi wa jambo hili tunapata katika kitabu kinaitwa Mkweli Mwaminifu. Mkweli Mwaminifu ni jina la Muhammad, jina la 104.
linaitwa Mkweli Mwaminifu, katika ukurasa wa 41 hadithi namba 66, hadithi hiyo inasema hivi: ogeni siku ya Ijumaa, kwani anayeoga siku ya Ijumaa basi inakuwa kafara kwake, yanafutwa madhambi yake baina ya Ijumaa mpaka Ijumaa na nyongeza siku 3. Binti unayeambiwa usilimu kwenda katika Uislamu, sikiliza mafundisho hayo. Je, haya yanafanana na mafundisho ya Mungu unayemwabudu katika Biblia? Sio hilo tu, lakini Muhammad tena anafundisha katika ukurasa wa 37 katika kitabu hiko hiko kinachoitwa Mkweli Mwaminifu, hadithi namba 52 inasema hivi: anapotawadha mja Muislamu anakosha uso wake, yanatoka madhambi yote yaliyokuwa usoni mwake aliyoyafanya kwa utizamaji wa macho yake, yanatoka katika tone la mwisho la maji. Na anapokosha mikono yake, basi yanatoka madhambi yote aliyoyafanya kwa mikono yake. Kisha hivyo mwili wote mpaka anatoka msafi katakasika kabisa bila ya madhambi. Muhammad anasema kwamba mtu anapotawadha, anapoosha uso wake, dhambi zinaondoka anapoosha uso wake, na dhambi zinaondoka kwa dhambi alizofanya kwa kutumia uso. Lakini anapoosha mikono, dhambi zinaondoka katika zile dhambi ambazo amezifanya kwa mikono, mpaka mwili wake wote sasa unatakasika kabisa, anaosheka kabisa. Haya ni miongoni mwa mafundisho ya ajabu ya Uislamu. Sio hilo tu, katika kitabu kimoja kinaitwa Inshahalul Muslimin, tafsiri ya Babu, ukurasa wa 22, inatoa maelezo ya kutisha sana. Ukurasa wa 22 na 23 inaeleza sababu zinazoweza sababu zinazopelekea wewe uweze kuoga. Muislamu akioga anaweza kuwa safi, anasamehewa dhambi, anafutiwa anakuwa safi. Vitu gani ambavyo akifanya basi akioga sasa anakuwa safi, yuko vizuri. Katika kitabu hiko kinaitwa Inshahara Muslimin, ukurasa wa 22 na 23, mahali palipoandikwa kipambanuzi katika sababu za kuoga, inasema hivi: inawajibika kuoga kwa mwanamume kwa kutokwa na manii katika njia yake ya ada au katika njia nyingine, kuzamisha kichwa cha dhakari au kichwa chake katika utupu wowote wao. Moja ni mmoja tu, kama amezamisha utupu wa mbele wa mwanamke au utupu wa mbele wa mnyama au utupu wa nyuma yao, mwanamume na mnyama. Yani kama amezamisha utupu wake kwa mwanaume mwenzake au kwa mnyama au nyuma ya mwanamume au kuntha, mtoto mdogo awaye aliyakizamisha kwa mtoto mdogo au mkubwa aliye hai au aliyekufa. Ni wajibu pia juu ya mwanamume aliyezamisha utupu wake, aliyezamishwa utupu wake wa nyuma. Maana yake wajibu wake kufanya nini? Kuoga ili aweze kuwa safi. Inapaswa kuoga. Namba 3, inapaswa kuoga juu ya mwanamke kwa dhakari yoyote iingiayo katika utupu wake, hata dhakari ya mnyama maiti na mtoto mdogo, kupatwa hedhi, kupatwa na nifasi, kuzaa japo bila utelezi. Maana yake inapaswa kuoga. Sikiliza mafundisho haya yalivyo ya ajabu, ambayo wewe unaambiwa, ambayo wewe Mkristo unaambiwa silimu uingie ili uweze kuolewa, kwa kuwa Mungu unayemwabudu katika Biblia, Mungu unayemwabudu kanisani ndiye Mungu yule yule ambaye anaabudiwa kwenye imani ya Uislamu. Tafakari hii. Je, ni kweli Mungu anasamehe dhambi kwa kupitia maji? Biblia mapema kabisa Mungu alijibu swali hilo, alijibu hoja hiyo kwa kusema maji kamwe hayawezi kusamehe dhambi. Maji kamwe hayawezi kufuta dhambi. Katika Yeremia sura ya 2 mstari wa 22. Yeremia 2:22, Yeremia 2:22, Biblia inasema hivi. Angalia Mungu anavyojitofautisha kwamba Mungu tunayemwabudu siye Mungu huyu ambaye umedanganywa na kuambiwa kwamba ukienda huko ndiye Mungu yule yule. Yeremia 2:22 Biblia inasema, maana ujapojiosha kwa magadi na kujipaka na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana. Unapoambiwa uoshe uso wako ili uweze kuwa safi, dhambi hazikai usoni kamwe. Dhambi hazikai kwenye mikono kamwe. Usoni inakaa jasho, haikai dhambi. Maandiko yanasema katika Mathayo sura ya 15 mstari wa 18 mpaka 19, Yesu Kristo anasema dhambi inakaa wapi? Dhambi inakaa moyoni, haikai katika uso, haikai katika mwili.